الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye hakuna la kheri isipokuwa ametufunza na kutujuza, na hakuna la shari isipokuwa ametuonya na kututahadharisha. Tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ayuha almuslimun ibadallah, hakika Muislam ili aweze kutenda kheri na kuyatenda yale yanayoridhiwa na Allah azza wa jalla, ni lazima aipate taufiki itokayo kwa Allah azza wa jalla. Na yoyote ambaye ataikosa taufiki ya Allah, hakika huyu atatembea kwenye njia iliyojaa kiza, asijue anapoelekea na wapi anapokwenda. Hivyo hitajio la Muislam katika maisha yake ili aweze kumridhisha Allah azza wa jalla ni kubwa sana katika kuihitajia taufiki ya Allah azza wa jalla. Yapo mambo ambayo Muislam akiyafanya ni sababu ya kupata taufiki ya Allah, kama ambavyo kinyume chake yapo mambo ambayo Muislam akiwa nayo yanamuweka mbali na taufiki ya Allah azza wa jalla. Tunayasema haya ikiwa leo huenda ikawa ndiyo Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Matarajio biidhni albari tabaraka wa taala, Ijumaa ijayo itakuwa tayari tumeingia katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ni msimu wa kheri, ni msimu wa kujitahidi katika taa na ibada mbalimbali kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Ni kipindi ambacho Muislam anahitajia hasa taufiki ya Allah azza wa jalla ili apate wepesi kufanya kheri na taa za aina mbalimbali. Ijapokuwa taufiki ya Allah azza wa jalla tunahitajia katika kila kipindi na kila msimu, lakini tunayasema haya kwa kuzingatia kwamba msimu wa mwezi wa Ramadhan ni msimu wa kheri. Lakini pia ametangaza Mtume alayhi salatu wassalam kwa kusema, man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa kheri za kipindi hicho, atakayekosa kufanya kheri za kipindi hicho, huyu hakika ndiye mkosaji wa kuliliwa. Mambo manne wameyataja ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwamba haya yanamweka mbali mja na taufiki ya Allah azza wa jalla, tuyajue ili tuyaepuke. Jambo la kwanza, dhaafu lazima, ni kuwa na maazimio dhaifu, kuwa na maazimio lege lege. Hakika kila kheri tunayoiendea lazima tuwe na maazimio ya ukweli katika nyoyo zetu kwamba kheri hii itakuwa ni fursa na fursa hii tutaitumia vyema. Yule ambaye atauingia mwezi wa Ramadhan ile hali azma yake bado haijawa madhubuti, kusudio lake la kutumia msimu huo wa kheri katika kufanya kheri bado azimio halijawa madhubuti, si ajabu mtu huyu unapoingia mwezi wa Ramadhan ukamuona yupo yupo na uwepo wake haufanani na uwepo wake katika miezi mingine. Walioingia katika mwezi wa Ramadhan ile hali wana dhamira njema, wana nia njema, mara nyingi ndio watu wanaoonekana kuwa na kasi ya ajabu katika kufanya ibada. Ayuha almuslimuna ibadallah, azimio siku zote liko moyoni. Azimio lako ni siri yako wewe na Mola wako, lakini nikupe mambo mawili ambayo yatakusaidia ili uweke azma ya ukweli, na tunataraji Allah azza wa jalla atakupa tawfik. Jambo la kwanza litakalo kusaidia ili kuweka azma ya kisawasawa, utambue kwamba kila kheri unayoifanya utakwenda kulipwa kwa Allah azza wa jalla. Mizani ya Rahman ni mizani ya uadilifu. Hakuna kheri utakayoifanya isipokuwa utakwenda kuikuta kwenye hiyo mizani, iwe ndogo itakavyokuwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote ambaye atafanya wema hata ukiwa na wepesi wa dharra atakwenda kuona wema huo siku ya Kiyama. Waovu watakuja kustaajabu na uadilifu wa Allah azza wa jalla yaum alhisab, pale watakapopewa vitabu vyao watastaajabu hata yale maovu madogo walioyafanya yameandikwa. Naam, yameandikwa, lianna Allah la yadhlimu ahada, kwa sababu Allah azza wa jalla hamdhulumu yoyote. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah azza wa jalla hana sifa ya kuwadhulumu waja wake. Tunasoma ndani ya Quran qaula Allahi tabaraka wa taala, wa wudia alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Waovu watapewa vitabu vyao siku ya Kiyama, watawekewa mbele yao vitabu vyao. Kwa hiyo waovu hao utawaona wako katika hali ya kusikitisha, wanasema ya wailatana, ole wetu, tumeangamia. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki cha malipo na matendo ni kitabu cha aina gani? Hakuna dogo tulilofanya isipokuwa limeandikwa, hakuna kubwa tulilofanya isipokuwa limeandikwa. Mbona ni kitabu cha ajabu? Hivyo kama ambavyo maovu yanaandikwa, kadhalika mema yanaandikwa. Kuwa na azma ya ukweli kwamba mwezi wa Ramadhan kwako itakuwa ni fursa kufanya yale yanayomridhisha Allah azza wa jalla, ukitaraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Waislam zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanasibiwa na mambo mbalimbali, na kibinadamu mambo mengine yanawadhoofisha katika azma zao na nia zao, wananyong'onyea. Allah akawakumbusha hili jambo ili wasirudi nyuma, akawaambia azza wa jalla, wala tahinu fi ibtighai alqaum in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun Watarjuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Wala tahinu fi ibtighai alqaum, wala msinyong'onyee katika kuwaandama maadui zenu, msichoke katika mapambano kwenye uwanja wa vita. In takunu ta'lamun, ikiwa nyinyi mnaumizwa pale mnapojeruhiwa, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, hata wasiokuwa nyinyi, bimaana makafiri, wanaumia kama mnavyoumia. Kwa hiyo kwenye kuumia nyinyi na wao mko sawa, tofauti iko wapi? Watarjuna min Allahi ma la yarjun, nyinyi mnataraji thawabu kutoka kwa Allah azza wa jalla, jambo ambalo kwao wao halipo. Kwa hiyo haya matarajio ya thawabu haya yawaongezee motisha, yawafanye muazimie kwenda mbele na kufanya kheri zaidi na zaidi na zaidi. Hakika kwa uadilifu wa Allah azza wa jalla anamlipa mja wake kwa kila wema aliyofanya, hata kama ni mdogo kiasi gani. Na katika mlango wa wema tumefunzwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin, usidharau chochote katika wema, hata ikiwa ni kukutana na nduguyo Muislamu kwa uso wa bashasha, huo ni wema. Kwa hiyo ili azma zetu ziwe ni azma za kweli, tuyatambue haya, tuyazingatie haya. Lakini jambo la pili katika yale yatakayokusaidia kuwa na azma ya ukweli, kuitumia vizuri fursa ya mwezi wa Ramadhan, an ta'lama anna man sadaqa Allah sadaqahu Allahu, utambue kwamba yoyote atakayekuwa mkweli kwa Allah azza wa jalla, Allah anakuwa mkweli kwake. Nini maana ya haya maneno? Ukiazimia kuitumia vizuri fursa ya Ramadhan, Allah anakufanyia sahali kuitumia vyema fursa hiyo. Hadithi ameipokea Imamu An-Nasai rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Shaddad ibn al-Hadi, anasema jaa arabiyun ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mbedui alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, faamana bihi wattaba'ahu, akamwamini Mtume na akamfuata, akaingizwa katika jeshi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikatokea vita fulani vimepiganwa, Waislamu wakapata ngawira, na katika wale waliotengewa mafungu ni pamoja na huyo mbedui aliyesilimu. Wakati ngawira inagawanywa, alikuwa machungani huko anachunga wanyama. Ilikuwa kazi zake ni pamoja na kuchunga mipaka. Kwa hiyo anachunga wanyama kule, lakini ndo anachunga mipaka. Fungu lake la ngawira likatengwa. Alipokuja akapewa kwamba hili fungu lako umegaiwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Akachukua ile mali akaenda nayo kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akasema ya Rasulullah, ma hadha, ewe Mtume wa Allah, kitu gani hiki? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, hili ni fungu lako nimekugaia kama nilivyowagaia wenzako katika mali ya ngawira. Akasema, ya Rasulullah, ma ala hadha ittaba'tuk walakinni ittaba'tuk ala an urma hahuna fauqtala faadkhula aljanna. Ewe Mtume wa Allah, sijakuamini ili nipate ngawira, sijakufuata ili nipate mali, nimekufuata ili nife shahidi kwa kupigwa na mshale hapa nikiwa katika uwanja wa vita. Akaelekeza kwenye koo yake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, in tasduqillaha yasduqk, in tasduqillaha yasduqka, ukiwa ni mkweli katika hili azimio na hii nia, Allah naye atakufanyia kiukweli. Ukapita muda, vikatokea vita na huyu bwana akashiriki. Wakati vita imemalizika, Waislamu wanakagua ni wangapi wamejeruhiwa, ni wangapi wamekufa mashahidi. Wakamuona yule bwana ameuawa kwa mshale uliopita kwenye shingo yake. Wakampeleka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wakamwambia, ya Rasulullah, yule bwana ndio huyu. Bwana Mtume akamtazama, alafu akasema, sadaqa Allah fasadaqahu Allah, sadaqa Allah fasadaqahu Allahu, alikuwa mkweli huyu. Allah azza wa jalla naye akamfanyia kiukweli. Kwa hiyo unapoweka azma, unaponuia kwa ukweli kabisa, tunataraji kwamba Allah azza wa jalla atakupa taufiki uyafikie malengo yako.
Kwa hiyo jambo la kwanza katika yale ambayo yanawanyima waja taufiki ya Allah ni dhaafu lazima, ni kuwa na maazimio dhaifu. Kwa hiyo kuanzia sasa kuwa na maazimio madhubuti, kuwa mkweli katika maazimio yako, na Allah azza wa jalla atakupa taufiki insha Allah ya kufanya kheri. Alamru thani, jambo la pili katika yale ambayo ni sababu ya kukosa taufiki ya Allah azza wa jalla, arrukunu ila dunya, ni kujiegemeza mno kwenye dunia. Asubuhi yako dunia, mchana yako dunia, usiku wako dunia, husikii huoni, kila pirka pirka unayoifanya wewe ni kwa ajili ya kutafuta dunia. Dunia inapojaa katika moyo wa mmoja wetu inakuwa ni sababu ya akhira, au inakuwa ni sababu ya akhira kufutwa katika moyo wake. Haya ameyaeleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siku zote watu wa dunia hawajawahi kutosheka na dunia mpaka wanaondoka duniani. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man kanat dunya hammahu, yoyote ambaye hangaika yake ni kwa ajili ya dunia tu, Allah anamtesa kwa mambo matatu. Shattata Allahu shamlahu, jambo la kwanza Allah anamtawanyia mambo yake. Kila siku mambo yake hayaishi, kila siku ni mtu wa pirka pirka, kapata lakini alichokipata hakioni. Haya ni mateso. Shattata Allahu shamlahu, Allah mambo yake anayaparaganya, yanaparaganyika. Lakini jambo la pili, wajaala faqrahu baina ainaihi, na anamwekea ufakiri mbele ya macho yake. Kila anachokipata hakimtoshi, kila anachopata anaona yeye bado hajapata. Hii ni adhabu. Lakini jambo la tatu anasema alayhi salatu wassalam, walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lah, na hatapata katika dunia isipokuwa kiasi alichoandikiwa. Lakini yule ambaye himma yake ni kuitafuta akhira, Allah anamzawadia mambo matatu. Jambo la kwanza, jamaa Allahu shamlahu, Allah anamkusanyia mambo yake. Mambo yake yanakwenda vizuri, mambo yake yanakwenda kwa wepesi. Ukimwangalia hana dunia ya hivyo, lakini karidhika. Hii ni neema min Allah azza wa jalla. Lakini jambo la pili, wajaala ghinahu fi qalbi, Allah anamjaza utajiri katika moyo wake. Na huu ndio utajiri halisi aliyokuwa anauomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa miongoni mwa dua zake, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Alghina, utajiri aliuomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ni utajiri wa aina gani? Utajiri wa moyo ambao una maana ya qanaa, kukinai. Hili ni jambo la pili analopewa yule ambaye himma yake ni kuitafuta akhira. Jambo la tatu, qala alayhi salatu wassalam, wa atathu dunya wa hiya raghima, na dunia itamfuata tu atake asitake. Maana yake yule ambaye shughuli yake yenye kumshughulisha ni kuisaka dunia, huyu akhira anaisahau. Lakini yule ambaye shughuli yake ya kumshughulisha ni kuitafuta akhira na radhi za Allah azza wa jalla, Allah anamsogezea dunia kama ambavyo anamsahilishia kuipata akhira. Arrukunu ila dunya, kuegemea sana katika kuitafuta dunia ni sababu ya kukosa taufiki ya kuitafuta akhira na kufanya ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Katika maisha ambayo tunayaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa wale ambao wanaonekana wako bizi katika kumeki hii dunia, unaweza ukamnasihi mmoja wao, bana, Ramadhani inakwenda hii, tenga muda angalau usome Qur'ani, tenga muda angalau ufanye kheri fulani. Unamlingania katika kheri, yeye anakupa ratiba yake. Kweli bana ustadhi, lakini si unaona nilivyokuwa busy, kazi hizi bana, kazi hizi, niko busy ustadhi, niombee tu dua kwa Allah, Allah anifanyie wepesi, niombee dua kwa Allah, Allah anifanyie sahali. Yani yeye mwenyewe anakiri kwamba dunia imemshughulisha mpaka hana muda wa kuitafuta akhira. Na kila dunia inapojaa katika moyo wa mmoja wetu, ndiyo akhira inakosa nafasi katika moyo huo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillahi rabbil alamin ba'atha Muhammadan bilhaqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika watakaofaulu duniani na akhira ni wale wamchao Allah. Ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa vizuizi vya kupata taufiki ya Allah azza wa jalla ni athiqatu binnafsi wa tarku listi'anati billah, ni mtu kujiamini mpaka akapitiliza akaacha kumwomba Allah msaada katika mambo ya kheri. Hiki nacho ni kizuizi, ile kujiamini kwamba hiki nitaweza, hiki nafanya, hiki kinawezekana, ukasahau kwamba kila unachokifanya ni lazima upate msaada utokao kwa Allah azza wa jalla. Kujiamini huku mara nyingine inakuwa ni sababu ya kupotea kabisa, wachilia mbali sababu ya kunyimwa taufik. Kuna watu wamejiamini miongoni mwetu mpaka wao wanaona ni wa peponi, kwamba iwe itakavyokuwa, piga ua garagaza, yeye peponi lazima ataingia, na wengine waliobaki ni wa motoni. Hii inatosha kumtia huyu mtu motoni. Imani ya sampuli hii kwamba pepo ni yake, moto wa wenzake, hii inamtosha kumtia motoni. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kutisimulia habari za watu wawili, mmoja mwema, mwingine muovu. Huyu mwema alikuwa anajitahidi katika kufanya wema na muovu anajitahidi katika kufanya uovu, lakini walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo mwema alikuwa anatumia fursa kumlingania muovu ili aongoke, lakini muovu naye alikuwa mkaidi. Siku moja huyu mwema akamuona muovu yuko katika uovu wake, akakasirika huyu mwema, akashikwa na wivu wa dini, akamtoka maneno mazito, akamwambia, ni mara ngapi nimekulingania ufanye kheri lakini husikii? Wallahi, kwa hili unalolifanya leo Allah hatakusamehe na motoni utaingia. Kwa hili unalolifanya leo Allah hatakusamehe na motoni utaingia. Faqala Allahu tabaraka wa taala, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulan faqad ghafartu lah wa ahbattu amalak. Ni nani ambaye ananiapia kwamba siwezi kumsamehe fulani? Ni nani ambaye ananiapia kuwa siwezi kumsamehe fulani? Kusamehe ni kazi yangu, wewe kazi yako ni kulingania. Ni nani ambaye ananiapia kuwa siwezi kumsamehe fulani katika waja wangu? Kuweni mashahidi kwamba huyo mja ambaye imeapwa kuwa siwezi kumsamehe, nimemsamehe, na huyu aliyeapa nimebatilisha matendo yake na motoni ataingia. Athiqatu binnafs wa adamu listi'anati billah. Hakika ibada ya isti'ana, kumtaka Allah azza wa jalla akufanyie wepesi na akusaidie katika kufanya kheri, ni ibada adhim. Ndio maana ukirudi ndani ya Quran, Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe pekee ndiye tunayekuabudu na wewe pekee ndiye tunayekutaka msaada. Alisti'ana ni ibada, yani kumtaka Allah msaada ni ibada. Lakini kwa nini ibada hii imetajwa peke yake baada ya kutajwa ibada kwa ujumla kwenye maneno ya Allah, iyyaka na'budu, wewe pekee ndiye tunayekuabudu? Maana yake ibada ya isti'ana pia imeingia humo ndani, lakini ikatajwa mbeleni wa iyyaka nasta'in, na wewe pekee ndiye tunayekutaka msaada. Qala alulama, wanachuoni wanasema hii inaonyesha kwamba ibada yoyote ili uweze kuifanya ni lazima upate msaada utokao kwa Allah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ta'ammaltu fi anfa'i ad-du'a. Anasema Sheikh al-Islam, nilifikiria muda mrefu kwamba dua gani ambayo ni dua nzuri sana. Faraituhu suala Allahi al-aun, nikaona dua nzuri Ni kumwomba Allah msaada akupe taufiki katika mambo ya kheri. Qala thumma raaituhu fi qawlihi ta'ala, kisha nikaona hili kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala alayhi salatu wassalam, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if wa fi kullin khair, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa kulifanya lile ambalo lina manufaa na wewe, lakini wasta'in billahi, kwenye pupa hiyo mtake msaada Allah azza wa jalla. Al-amru rabi, kwa haraka haraka, jambo la nne na la mwisho katika yale yanayotunyima tawfiq, al-ightiraru bis-salihin, al-ightiraru bis-salihin wa tarku al-iqtidai bihim, ni kujiliwaza na historia za wema waliotangulia alafu tukaacha kuwaiga. Tunaposikia habari zao, Alimamu Shafi alayhi rahmatullahi taala alikuwa anahitimisha Qur'ani mara 60 ndani ya mwezi wa Ramadhan, tunabaki masha Allah. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasimama usiku mpaka miguu inavimba min tuli alqiyam, masha Allah, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uthman ibn Affan aliwahi kuisoma aya ndani ya Qur'an akabaki anaendelea kulia mpaka asubuhi ikaingia, masha Allah. Stori zinavutia, lakini tunaishia tu kwenye masha Allah, hakuna chochote tunachokifanya baada ya hapo. Hili si lengo. Lengo la kusimuliwa habari za wale waliotangulia katika waja wema ni pamoja na kuwaiga, na wa kwanza wa kumwiga ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allahu tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, hakika mnacho kiigizo chema kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bimaana mtume ndiye wa kuigwa. Nani atakayeweza kumwiga mtume? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtaraji Allah na kuitaraji siku ya mwisho. Wa dhakara Allaha kathira, na akawa anamdhukuru Allah kwa wingi. Kioo chetu, kiigizo chetu Waislam ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, mfasiri wa Quran, anasema hadhihi alaya, aya hii, laqad kana lakum fi rasulillah, wa hadhihi alayatu, na aya hii, aslun kabirun, ni msingi mkubwa, fi taassi bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kumwiga mtume alayhi salatu wassalam, fi aqwalihi, kwenye maneno yake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wa fi jamii ahwalihi, na katika hali zake zote. Tunaposimuliwa historia za wale waliotangulia, lengo baada ya kujua ni kuwaiga, na sisi tufanye mfano wa vile vizuri walivyokuwa wanavifanya. Aliwahi kusema Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, uhibbu salihina walastu minhum, nawapenda wema mimi, nawapenda watu wema, ijapokuwa mimi si miongoni mwao. Uhibbu salihina walastu minhum, nawapenda waja wema ijapokuwa mimi si mwema. La'alli an anala bihim shafaa, huenda kwa kuwapenda kwao tu nikapata shafaa siku ya Kiyama, nikaombewa kusamehewa madhambi, nikasamehewa. Wa akrahu man bidaatuhu almaasi, na namchukia yule ambaye maisha yake ni maasiya. Wa in kunna sawiyan fil bidaa, hata kama mimi na yeye tuko sawa kwenye hili. Haya maneno aliyosema Alimamu Shafi'i yanaonyesha tawadhu na unyenyekevu, wa illa wanapotajwa waja wema Alimamu Shafi'i hatoki, wanapotajwa wacha Mungu Alimamu Shafi'i hatoki, bimaana na yeye yumo katika waja wema na yeye yumo katika wacha Mungu, miongoni mwa maimamu ambao tunawapenda kupitia ndimi zetu ni pamoja na Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala. Ibada zake zilikuwaje? Uchamungu wake ulikuwaje? Jitihada zake katika kheri zilikuwaje? Kwa hiyo tunaposimuliwa habari za wema waliotangulia, tusiishie kwenye kujua na kuelewa, lakini zaidi ya hapo twende katika kuyafanya mfano wa yale ambayo walikuwa wanayafanya. Mwezi wa Ramadhan Huko mbeleni tunayajua maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Ramadhan jinsi yalivyokuwa. Hadithi ni nyingi zinazoelezea ibada zake mbalimbali, zinavyoelezea jinsi alivyokuwa anafanya kheri ndani ya Ramadhan. Lakini kadhalika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, habari zao zimetajwa kwenye vitabu mbalimbali. Hebu tuige vile walivyokuwa wanafanya hawa wema waliotangulia. Nimalizie khutba yangu na bishara aliyoitoa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bishara ambayo itatufanya tujitahidi kila uchao katika kufanya kheri ili nasi tuwe miongoni mwa waliotajwa kwenye bishara hiyo. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akiwa anatoka kutembelea makaburi fulani, ghafla masahaba wakamuona Mtume anabubujikwa na machozi alayhi salatu wassalam. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ni kitu gani kinakuliza? Akasema alayhi salatu wassalam, atamanna law raaitu ikhwani, nalia kwa sababu natamani lau ningeliwaona ndugu zangu, lakini siwezi kuwaona. Hiki ndicho kinachoniliza. Masahaba wakastaajab ridwanullahi ta'ala alayhim, wakamwambia, ya Rasulullah, awalasna ikhwanak, ewe mtume wa Allah, kwani sisi si nduguzo? Qala alayhi salatu wassalam, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, ndiyo jina lenu hilo. Ama ikhwani, ama ndugu zangu wanaoniliza na kunitoa machozi kwa hamu ya kuonana nao, faqaumun yatuna min ba'di fayuminuna bi walam yarawni. Tuyafanye yale aliyotufundisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni mambo manne tumeyataja, tuyatambue ili tuyaepuke, maana mambo haya yanamzuia mja na taufiki ya Allah azza wa jalla. Jambo la kwanza ni kuwa na azma dhaifu. Jambo la pili ni kumili katika dunia mpaka ukaisahau akhira. Jambo la tatu ni kuiamini sana nafsi yako ukasahau kumwomba msaada Allah azza wa jalla. Jambo la nne ni kupata tu historia za wema waliotangulia alafu tukaacha kuwaiga. Ili tupate taufiki, haya manne tunatakiwa tuyageuze ili atoke kwenye ubaya yende kwenye uzuri. La kwanza, ikiwa sababu ya kukosa taufiki ni azma dhaifu, tuwe na azma madhubuti. La pili, ikiwa sababu ya kukosa taufiki ni kumili katika dunia, ili tupate taufiki tumili katika akhira. Sababu ya tatu, ikiwa kukosa taufiki miongoni mwa sababu zake ni kuiamini sana nafsi yako na ukaacha kumwomba Allah msaada, kinyume chake ni kwamba tukithirishe sana kumwomba Allah msaada atutie nguvu katika kuyafanya ya khairi. La nne na la mwisho, ikiwa kusikiliza visa vya wema waliotangulia bila ya kuwaiga ni sababu ya kukosa taufiki, maana yake tusome visa vyao, simulizi zao, lakini kadhalika tuyaige yale mema waliokuwa wanayafanya. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima fi muhkami at-tanzili qala li khalqi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, اللهم بلغنا رمضان سلمين مسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.